Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine ya dawa inaitwa Mpatanishi. Hii ni dawa nzuri ambayo itakwenda kukusaidia wewe mwenye changamoto kwenye mahusiano yako. Ndoa yako haina amani, ndoa yako haina furaha, marumbano na migogoro, ugomvi usiokwisha ndani ya ndoa yako, hakuna masikilizano, hakuna maelewano mazuri. Itumie dawa hii, utakwenda kurejesha furaha na amani, upendo mzuri katika ndoa yako. Lakini pia vile vile hii dawa, kama umeachana na mwanaume wako, umeachana na mke wako, amekutelekeza na amekukimbia, aliyakuwa pengine una familia, aidha ulikuwa umepanga naye mambo mengi sana na unahitaji aweze kurejea tena katika maisha yako na muendeleze gurudumu la maisha yako, aliyakuwa bado unampenda na unamhitaji. Tumia hii dawa, chukua dawa hii, choma na kuoga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dawa hii haijawahi kukosea, ni dawa ya kupatanisha ndoa, mahusiano na kuweza kurejesha amani. Lakini vile vile hata kwenye kazi unaweza ukaitumia. Una ugomvi na bosi wako, migogoro na wafanyakazi wenzako, maelewano hakuna, na unahitaji kurejesha maelewano, mapenzi mazuri, hata kama ulifukuzwa kazini, itumie dawa hii. Ichukue dawa hii, oga, choma, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kurejeshwa kazini na utakwenda kufanya kazi vizuri na watu watakupenda na bosi atakufurahia na kila kitu kwako kitakwenda kukaa sawa. Nimeleta hii dawa kwa sababu kuna watu mahusiano yao, mtu anakuambia tu ghafla mahusiano yangu yameharibika. Kuna watu wanatendewa vitendo vya kijinga sana. Kuna mtu anaweza akakushikia mabaya, mtu akafanyiwa uchawi, akabadilishwa akili ili aweze kuachana na wewe. Pengine uchawi huu unatokana na familia. Familia labda haimpendi mwanaume au mwanamke, kwa hiyo wanatumia njia ya kuweza kuwafarakanisha ili muweze kugombana na kuweza kuachana. Hii dawa ukienda kuitumia vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kukurejeshea amani. Hata kama ulifanyiwa uchawi, hata kama ulitupiwa majini wabaya ili mumeo akuchukie au mkeo akuchukie, na akuache kwenye mahusiano, ukienda kuitumia hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mke wako atakwenda kurudi au mume wako atakwenda kurudi na atakwenda kutulia. Mimi niko Dar es Salaam, uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba una